Naam, karibu mtazamaji wa Supa TV. Supa TV tumekusogezea anga yako na hapa tupo airport tukisubiria kikosi cha Young Africans ambacho kimetoka kucheza mchezo wa fainali dhidi ya USM Alger. Bingwa ni Alger, lakini Young Africans nafasi ya pili akiwa kabeba na midani. Na hapa niko na ndugu yangu Mashaka, yeye utaenda kumsikia anazungumza nini wakati timu bado haijafika. Amekuja hapa kuanzia saa ngapi, utaenda kujua anawaambia nini wananchi, kwa sababu bado wananchi wana fainali. Bwana Mashaka, ndugu yangu, niambie
Bwana, kwanza uniite rais wa wote Tanzania, wanakwambia Shalobalo mwenye kuvaa singlet ya mikono mirefu. Mimi nipo hapa ndugu yangu. Toka saa 11 nipo hapa Ben, nipo hapa kwa Mwalimu Nyerere International, uwanja mkubwa kabisa kimataifa huu. Unajua mimi kwa nini nawahi hapa?
uwanja wa Yanga.
Huu uwanja ndugu yangu Simbilisi anakuja hapa kutafuta nini kwanza? Kwanza akija hapo unaona wana usalama wale. Wanaangalia ukiona nguo nyekundu tu kama nilivyoagizaga mimi. Niwaambia mkimuona Simbilisi hapa nani hapa kwa Mwalimu Nyerere International, kamata weka ndani. Simbilisi hapa anapoona kama kituo cha polisi hawezi kukanyaga hapa. Hapa anakanyaga mwenye hadhi ya nchi, mwenye chapa GSM, mwenye muangalia kwanza inavyofanana na mimi. Angalia inavyofanana na bendera ya nchi. Kwa hapa natua Yanga, Simbilisi kitua hapa. Bwana utamkuta kesho Segerea Ukonga kule amefungwa kule Mzurulaji FC yule ndugu yangu.
Bwana, timu jana Waarabu wameloa kweli kweli. Naona unacheka kabisa. Vipi waliomba kama dakika ziishe? Hii Yanga ni ya moto kweli kweli.
Yaani mimi nimekwambia ndugu yangu, una maneno unaongea ndugu yangu kama ulikuwa na mimi vile. Nikiwa kama rais wa wote Tanzania, ndio maana watu sasa hivi unaona tunacheka tu. Unajua mpaka sasa hivi hata CAF wenyewe wamethibitisha kabisa, wanakuambia Yanga bingwa. Sasa zile kanuni zao za CAF, yani sisi ndo zilizotutoa mpaka tusipate kombe. Ukiangalia pira nilompigia jana Mwarabu, yani aliomba mpira ule uishe. Dakika 45 za mwanzo nilimiliki mpira mimi. Zote nikakwala zile mapointi yale. Wanaita nini position? Zote nikabeba mimi. Mwarabu kalala yebo. Dakika za kipindi cha pili kimeanza mpaka zile dakika 90 zote nimenyakua mimi. Mwarabu naambia ulimi huu, ulimi umemtoka ndala, nimembuluta kule. Mpaka ule mpira unakwisha ule. Dakika 90 pipi mpaka na vinyongeza vyake vile. Nakwambia Mwarabu mpaka mpira unaisha Mwarabu alikuwa analia uwanjani. Ingawa kabeba ubingwa. Unaona mpaka sasa hivi CAF kiwauliza wenyewe wanakwambia Yanga alistahili kuwa bingwa. Lakini ndio hivyo kanuni, na hivyo nasikia CAF sasa wanataka wakae kikao wabadilishe hizi ratiba zao za sheria za kusema eti na goli la ugenini. Goli la ugenini wakati mtu hajafunga. Wanataka zibadilishe kabisa kwa sababu mimi kalinipiga goli ngapi? 2-1 huko. Nimeenda nimemdufua 1-0 kule. Unaona bana. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba ngoma ikaenda ngapi sasa? 2-2 ile. Unaona bana? Yaani ingekuwa kwenye point wote tuna point 3-3. Lakini sasa ukija kwenye kanuni zao zile za CAF zile walizitoa wapi sijui. Ndio hiyo unakuta zimenitoa mimi. Lakini mpaka sasa hivi mimi ndo bingwa halali. Hata Mwarabu wenyewe ukimuuliza anakuambia Yanga alistahili awe bingwa. Na ndio maana alikuwa analia, alikuwa waamini mpaka alikuwa anatoa macho, anakodoa macho, kodo kodo, hawaamini macho yao pale.
Bwana Mashaka, unaisubiria timu na bado una fainali dhidi ya Azam. Unawaambia nini mashabiki kuelekea kwenye fainali hiyo? Nadhani kule Mbeya unaenda kukamilisha ratiba tu ya kuchukua kombe. Sasa hapo utafikiria uende nalo Tanga ili urudi na vyote viwili da, ama inakuwaje?
Yes, kwanza ratiba zinatukaba. Ratiba zinatukaba, niwaambie tu wanachama wa Dar es Salaam Young Africans pamoja na mashabiki kwa ujumla, nikiwa kama rais wa wote Tanzania, hata siku ya kurudi na hii leo Yanga inatua siku ya Jumapili. Siku ya Jumanne, yani Yanga unajua ndo tupo kama jeshi, yani hatulali sisi. Yani leo kikosi kinageuza hapa hapa kinaelekea Mbeya kule. Tuna mechi siku ya Jumanne. Sasa piga mahesabu leo Jumapili, Jumanne tuna mechi. Kwa hiyo Yanga leo hawalali, wanakwambia tuboi hatupoi, moja kwa moja Mbeya hiyo. Tunakwenda kukiputa siku ya Jumanne. Tunapiga kama sio na Mbeya City basi Mjelajela. Siku ya Jumamosi tutakuwa pale pale, yani tunasubiria hapo hapo. Siku ya Jumamosi tutaenda tunasubiria ile ndoo ile kombe la Golden Tenif tunakabidhiwa pale. Siku ya Juma ngapi? Siku ya Jumamosi. Ukiangalia sasa tukikipiga siku ya Jumamosi na tukabidhiwa lile kombe, wanachama wote wa Dar es Salaam Young Africans naomba wapumzike tu, labda macho yote yaelekeze wapi Tanga, kwa sababu ratiba inatukaba tukisema tuje tena tuanze sherehe hapa. Kwa sababu tukitoka siku ya Jumamosi kule tunarudi hapa, lakini tukifika hapa kama vijana wataenda hotelini watapumzika kwa masaa tu, goma linanyanyuka linaelekea Tanga, kwa sababu siku ya Jumamosi kule, siku ya Jumatatu unaona ratiba ilivyokuwa, yani siku moja na siku moja yenyewe unatembea ujue. Tanga kule kuna fainali dhidi ya Mbeya nani wale watoto wa nani wadogo zake Mudi wale nani Azamu. Kwa sababu unapomzungumzia Azamu, yani umemtoamka watoto wa Mudi, kwa sababu Simbilisi na Azamu ni pipa na mfuniko, shamba la Bwana Eli, mbuza Bwana Eli. Na najua kabisa Simbilisi katika mechi hii lazima atie mkono kama alivyofanya kwenye mechi hizi za michuano iliyoisha jana. Unaona bana, lazima atie mkono kule, lazima aende akamunge mkono ndugu yake. Kwa hiyo wanachama Dar es Salaam Young Africans, kama sherehe yetu tutaifanya baada ya mechi dhidi ya Yanga, yani Yanga dhidi ya Azamu pale Mkwakwani Tanga, tukibeba zile ndoo zote mbili za siku ya Jumatatu pale Mkwakwani Tanga. Sasa siku ya Jumanne timu itakuwa inatoka sasa kutoka Tanga kule, tutaangalia sasa Tuje kwa basi tuwaonyeshe na mashabiki waliokuwepo mtiani njiani kuanzia Mkata, Msata, Bagamoyo, sijui Tegeta mpaka kufika Dar es Salaam, au tuchukue tu ndege wote tujumuike hapa Mwalimu Nyerere International, au tuambie sasa tunafunga nchi, tunafunga barabara kama msimu uliopita tulivyofungaga ile njia ya Mwalimu Nyerere International hapo. Sasa tunakwambia mpaka katupongeza Putin, tunasema kwamba sisi ndio mabingwa wa nchi, makombe yote mawili. Kipindi kile tumepita pale Msimbazi kwenye jengo lao lile la waganga kienyeji ile, tumepita pale tukaona unanyanyua kombe moja tu la Golden Tenif lile. Unaona bana, safari hii tunataka tukanyanyue makombe yote mawili. Alafu tuambie nyinyi wazurulaji, nyinyi mnaozurura na kaptula mjini. Si mmesema kwamba sisi mnatubeza sisi mnawashangilia Waarabu. Sasa mnawashangilia Waarabu, sisi tunakuja kunyanyua ndoo zote mbili lazima tuzinyanyue pale. Kwa wanachama wote wa Dar es Salaam Yanga Africans waseme Yanga bingwa mpaka kwenye kombe la CAF, Yanga bingwa. Na ndio maana tuko hapa. Unajua hata kama umekosa kombe, lakini angalia vijana leo wanarudi na nini? Kwa sababu wanasema kwamba umekosa kombe kubwa, lakini una vikombe vidogo vidogo vifuani. Angalia vijana watakapoteremka hapa, wana vikombe vidogo vidogo vipo vifuani. Yaani kama ni jeshini, unawaita kina Top Manyota. Kwa hiyo utamuona Djigui Diarra akiteremka na dhahabu, utamuona Shabani Juma anateremka na kiatu, utamuona sijui Mayele. Tena Mayele nasikia kapea, tena nasikia ishapostiwa kapewa kiatu cha dhahabu. Wazungu sisi Waswahili tunasema dhahabu, lakini wazungu wanaita golden nifu, yani madhahabu matupu mle. Kwa muda si mrefu utaona vijana wakiwa wamechafuka shingoni. Bwana angalia ile penalti ile. Kapewa tuzo 4 Djigui Diarra. Anakuambia yule jamaa anakaba mpaka upepo, anakaba, anadaka mpaka upepo, anakaba mpaka Insta comment za kwenye Insta. Kwa hiyo utamuona Djigui Diarra hapa atakapoteremka, vijana wamechafuka kwenye shingo. Kwa hiyo sisi tuongee na wale simbilisi. Miaka minne, msimu minne walikuwa wanateremka na kaptula tu hapa anazunguka.
Bwana, baada ya timu kutua pia tutazungumza mengi.
Bwana, haina noma, tusubirie mabingwa hao hapa. Wale wakiteremka utasikia mabingwa hao hapa.
Haya bwana, huyo ni Mashaka, umemsikia akizungumza hapa kabla ya kwenda kuipokea timu, na bado hapa tutakuwa naye baada ya kuipokea timu, pia atatoa neno timu inasafiri vipi, na umemsikia hapo. Super TV tumekusogezea anga yako.